Riwayat zilizopokelewa na Waislamu wote, Waislamu Mashia, Waislamu Masunna au Waislamu Masuni, inatosha hadithi ya vizito viwili ambayo ni hadithi mutawatir iliyopokewa na vitabu vya Waislamu, hadithi mutawatir ambayo haina shaka, ambayo haina wasiwasi. Mtume alipowahusia maswahaba kabla ya kuondoka duniani, akawaambia ya kwamba kana kwamba nimeletewa habari za kifo na kuiacha dunia, na hilo nimekubaliana nalo. Kama ni hivyo, hakika mimi nawaachilieni vizito viwili, kimojawapo ni kikubwa kuliko chingine, kitabu cha Mwenyezi Mungu na familia yangu na kizazi changu na maimamu katika wanangu, akiwemo al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo angalieni, kuweni makini. Vipi baada ya mimi kuondoka duniani mtaviangalia vizito viwili hivyo, kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na makhalifa 12 baada yangu, au pamoja na itra yangu. Kwa nini? Kwa sababu viwili hivyo lan yaftariqa, lan yatafarraqa, viwili hivyo havitoachana mpaka siku vitakaponifikia nikiwa kwenye birika siku ya Kiyama. Hadithi kwa sigha hili ni mutawatir, lakini tunapopataka ni hili neno kitabu cha Mwenyezi Mungu na makhalifa 12 na itratu ahlil baiti havitoachana. Hadithi hii iliyopo kwenye vitabu vya Waislamu inatosha kuwa dalili ya nguvu kwamba Imam Mahdi kama mmoja katika Ahlul Bait yuko hai, anaishi na atabakia mpaka siku watakapopewa ruhusa ya kudhihiri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni kaanni kad du'itu fa ajabt inni tarikum fikum athiqlain ahaduhuma akbaru min al-akhar kitab Allah wa itrati ahla baiti fanzuru kayfa takhlufuni fihima fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd inna Allaha mawlaya wa ana waliyyu kulli mu'minin man kuntu mawlahu fa aliyun mawla Allahumma wali man wala wa adi man ada. Inatosha ishara ya wazi ya ghaiba ya al-Imamu al-Mahdi, na kwamba katika zama tulizokuwa nazo tunapoulizwa imamu wako ni nani, basi imamu wako ni huyu bwana mkubwa ambaye yuko hai lakini yuko katika maficho, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndiyo Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 71 72 akasemaje? Akasema siku tutakapowaita kila watu na imamu wao, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku tutakapowaita kila watu na imamu wao. Imamu wao sio imamu wa kuswalisha swala tano, la, imamu wao ni yule aliyemtangaza Mtume na akina Bukhari na Muslim wakaandika hadithi zake. Al-a'immatu, ndiyo imamu huyo, al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 10.
Al-awsiyau min ba'di 12, mawasii baada yangu ni 10. Salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Yawma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila.